Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 17. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, na sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu? Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, nitakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto, na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Bwana ayabariki maneno yake. Tumekuwa na kongamano kuanzia Jumatatu, na nimekuwa nikifundisha kutoka katika kitabu hiki, Uamsho na Matengenezo ya Kanisa. Ukikihitaji utakipata pale nyuma. Uamsho ni kurudi Matendo ya Mitume, Acts the Genesis of the New Testament. Yaani kitabu cha Matendo ya Mitume ndiyo kitabu cha mianzo katika Agano Jipya. Kitabu cha Mwanzo katika Agano la Kale ni kitabu cha mianzo ya mambo yote kuanzia uumbaji. Na ili uamsho utokee, mahali pa kuanzia ni kulirudisha kanisa kwenye kitabu cha Matendo. Na ninaposema kulirudisha, nina maana ya kuhakikisha yale yaliyoko katika kitabu cha Matendo yanatendeka, yawe ndiyo maisha ya kanisa, na ndivyo tulivyo na ndivyo tutakavyoishi. Jambo moja nililete kwako kuhusu ibada zetu. Ibada yetu katikati ya wiki ya Bible study, kujifunza Biblia, itakuwa kila siku ya Jumatano saa 10:30 hadi saa 12:30. Ijumaa itakuwa ni siku nyingine ya ibada kwetu, 10:30 hadi saa 12:30. Lakini kila Ijumaa kanisa zima tutakuwa na maombi ya kufunga masaa 24. Sema amen. Na kila Ijumaa tutakuwa na mkesha kuanzia saa 3 mpaka saa 11 alfajiri. Sema amina. Jumapili ratiba zetu zitaanza saa 2 kamili. Saa 2 tutakuwa na maombi kwa saa 1 hadi saa 3, na saa 3 hadi saa 4 tutaingia kwenye shule ya Biblia. Shule ya Biblia. Tutakuwa na vyuo viwili. Tutakuwa na chuo cha Biblia kwa washirika na chuo cha Biblia kwa wachungaji. Kwa hiyo kila Jumapili saa 3 tutafundisha masomo makali, Bible exposition, kuifunua Biblia. Na saa 4 mpaka saa 7:30 tutakuwa na ibada kuu. Maombi na watu kufunguliwa ni kila siku. Sisi hayapangiwagi muda. Kila siku wewe ukija unikute usinikute, yeyote utakayemkuta uwe kiwetu utatembea. Naomba nirudie hapo. Masuala ya mgonjwa hatupangii siku. Kila siku Wewe njoo hapa, kutakuwa na watu hapa kila siku, utafunguliwa. Maombi pamoja na ratiba tutakazokuwa nayo, lakini natangaza maombi katika kanisa hili ni masaa 24, ni siku zote 365. Hakuna siku ya maombi na isiyo ya maombi. Yale tutakayopanga maalum tutakwambia, lakini siku zote kwa wakati wako wewe njoo piga kambi hapa, na hili kanisa halitafungwa, hutalala uone kufuri. Kwa hiyo kwa wakati wako wewe njoo, hata kama uko mbali unataka kuja kupiga kambi hapa wiki, njoo. Kwa hiyo hapa kila siku kuna watu watakuwa wanakesha kwa wakati wao bila kushurutishwa. Yaani ni wewe mwenyewe jipange, hapatafungwa hapa. Maombi ni kila siku masaa 24. Wewe unatoka kazini, njoo hapa, omba lisa lako, nenda ofisini. Ukilala siku tatu nyumbani, mbili, hamia hapa. Sema amina. Hiyo ni nje ya mipango utakayokuwa nayo. Maombi hapa ni masaa 24. Marufuku kufungwa hili kanisa. Kwanza hata kufuli hatununui. Kwa hiyo natangaza wakereketwa mnaotaka kumtafuta Bwana, hapa ndipo mahali sahihi. Wewe njoo asubuhi, piga magoti masaa yako mawili, nenda linusu saa, nenda hata dakika 15, nenda kazini, pitia hapa. Yaani ni heka heka, tunapishana, naingia huyu anatoka huyu, anaingia huyu anatoka huyu, anaingia huyu anatoka huyu. Maana haitakiwi moto wa madhabahuni uzimike, marufuku. Kila Alhamisi, kuanzia Alhamisi hii nitakuwa na keti hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 12 jioni kusikiliza watu mmoja mmoja wanaohitaji ushauri, pastoral counseling. Wangapi wameelewa ratiba hiyo? Kwa hiyo karibuni, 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 karibuni. Amen. Nasubiri tumalize ujenzi ndipo nitangaze lile kambi la siku 40. Tumalize, nadhani wiki ijayo tutakuwa tunamaliza, ndio natangaza tunahamia hapa siku 40. Watu kutoka sehemu mbalimbali duniani, anzeni kujiandaa. Tunahamia hapa mpaka kisima kitoboke. Yaani mpaka uamsho utokee Tanzania kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Kwa tunahamia hapa siku 40. Wa mikoani njoo hapa, maana hapa ni maombi, hayana bajeti kubwa. Hayo mambo ya kula na nini, sana sana chai chai na siku moja moja kula. Kwa hiyo uhitaji hela nyingi za kula, utakula vya mbinguni. Sasa hapo ndipo utapata wakereketwa. Unajua ukereketwa sio ile shamra shamra, haleluya haleluya. Ni kuingia kwenye shughuli ya magoti. Hao wakereketwa na waita sasa vijana mnaotaka kukabidhiwa kijiti, na kipimo namba 1 ni kuingia magotini nami siku 40. 40. Hatutoki hapa. 40. Tunakula mlo mmoja na saa nyingine tunafuta kabisa humo katikati ili kuongeza nguvu. Wameanza kuisha wakereketwa. Nilikuwa naongea mahali fulani na wainjilisti, nikasema kama kweli ni wainjilisti, naomba njoni niwape mtihani namba 1. Nikawaambia tuingie saba kavu ili nichuje wangapi wainjilisti. Niliposema wanyoshe mikono, kwani walinyosha? Sasa hapa ni jangwani, patawafaa kina Yohana Mbatizaji hapa, wanaoweza kuishi kwa nzige na asali, wenye chipsi na mayai pamoja na nini, mnaita nini, pazia au nini, pizza sio pazia. Na ninavyowaambia ndugu zangu, uamsho hautakuja kwa matamasha. Uamsho hautakuja huku watu wanarukaruka. Uamsho unahitaji gharama, ni lazima gharama ilipwe, Na sasa tunaingia kulipa gharama. Mwenzetu William Seymour aliweka kambi miaka 3 kuanzia 1906 mpaka 1909, non stop. Alianza na ibada moja mpaka zikawa 7. Paulo ili Efeso ipasuke miaka 2 net bila kuondoka, ili Antiokia ipasuke mpaka Wakristo wanafunzi waitwa Wakristo ni mwaka mmoja net non stop. Na hii 40 nakwambia ni ya kukusanyia jeshi. Hii 40 ndio itanisaidia kupata jeshi la kuingia nao mzigoni kwenye shughuli yenyewe. Hii 40 inanisaidia kukusanya jeshi. Niko serious, usinione hivi. Yaani niko maridadi kwamba ni lazima ijulikane shetani kama kweli anaweza kazuia uamsho, sijawahi kuona katika historia ya kanisa. Sema amina. Semeni amina. Naanza kufundisha church history, historia ya kanisa kuanzia Jumatano, ili watu niwatazamishe tumetoka wapi. Kwa hiyo naifundisha historia ya kanisa na waita wote kila Jumatano nitakuwa nafundisha church history yote kwa undani, ili tuone tumetoka wapi. Niko serious, lazima kisima kitoe maji. Amina. Amen. Mumenielewa ndugu zangu? Sasa shughuli imeanza. Wanawake kazi. Amina. Wanaume kazi, vijana kazi. Amina.